Ndugu Kamishna Mkuu, nimetaarifiwa kuwa kikao hiki kimehudhuriwa na mameneja wa mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, mameneja wasaidizi na baadhi ya mameneja wa wilaya. Nafahamu jinsi mlivyo na majukumu makubwa na muhimu ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo kutenga muda wenu na kukutana kwa ajili ya kufanya tathmini ya utendaji wenu wa kazi kwa mwaka wa fedha ulioisha 23/24 ni jambo la muhimu sana. Mara zote kazi ya kukusanya mapato ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Na mara zote kazi ya kukusanya mapato ni kazi ya lawama. Haijaanzia sasa tu. Hata Zakayo kumbuka ambavyo hata ambaye halipi kodi naye anamsema tu. Na hata sasa ambao huwa wanaisema TRA wala sio wanaolipa kodi, wengine hata kodi hawalipi. Wengine ndio wanaokwepa kodi. Wanasema tu. Yaani anayekwepa kodi kwa kweli yeye ndio tatizo kwenye nchi yetu, lakini anawaona TRA ni tatizo. Kwa hiyo kazi ya kukusanya mapato haijawahi kuwa kazi nyepesi. Sisi kama Wizara ya Fedha tunatambua mchango wenu, na serikali inatambua mchango wenu. Endeleeni kuchapa kazi. Songeni mbele, endeleeni kuchapa kazi. Kwa ujumla wake, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kukusanya kodi kwa kufuata sheria, weledi, na kila mtu alipe kodi iliyo halali. Kila mtu alipe kodi anayostahiki. Kodi stahiki. Tukiyafuata vizuri sana haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kodi tutakusanya, nchi itasonga mbele, lakini pia hatutakuwa na mzozo na walipa kodi. Wengi tunafanya kazi nzuri, ndio maana mapato yanaongezeka. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba bado wapo katika baadhi ya maeneo, bado wapo ambao wanagawana mapato wao sehemu na sehemu nyingine inaenda serikalini. Watu wa aina hiyo bado wapo. Sasa kama serikali tumesema tuwekeze kwenye mifumo, hiyo ni hatua moja, lakini pia watu wanawezaga kutempa hata na mifumo. Watu wanawezaga kutempa hata na mifumo, kwa sababu mfumo ulio mzuri zaidi, Mheshimiwa Rais anasemaga sheria iliyo nzuri zaidi ni ile iliyoandikwa moyoni. Hata mfumo ulio mzuri zaidi ni ule ulioandikwa moyoni. Kwa hiyo kwenye hili wale ambao ni wachache wanasababisha mamlaka ya mapato yote itukanwe. CG, wala usiwafumbie macho, wala usiwahamishe idara. Watu wakitokea wa aina hiyo wafukuze, tusionee mtu, tutende haki. Lakini wale wanaosababisha taasisi yetu inapakwa matope, hapana. Huyo si tu wa kumtoa TRA, anatakiwa atoke serikalini. Baadhi kwenye jamii yetu bado kuna watu wapo wanaodhani fedha ya kujenga barabara, umeme, elimu, afya, reli, taja vitu vyote hivi vya maendeleo, wapo wanaoamini hiyo fedha ipo, ila hii kukusumbuana kulipa kodi ni ukorofi tu wa TRA. Wapo ambao hawaconnect kwamba when we are talking about barabara zetu tunamaanisha kodi. Enzi ya misaada ilishaisha. Kama tumesema tunajenga bwawa, ni fedha zetu. Tumesema tunajenga reli, ni fedha zetu. Tumesema tunajenga barabara, ni fedha zetu.